Kuna watu wamecomment eti kufanya uwinga sio biashara. Seriously? Guys, watu wengi wanauliza pia ni namna gani ya kufanya uwinga. Niwaelekeze jinsi gani ya kuwa winga. Kufanya winga ni biashara ambayo ni rahisi zaidi kushinda biashara zote kwa sababu hauhitaji mtaji. Yes, with no money. Yani hautakiwi kuwa na pesa yote. Unachohitaji ni watu, simu yako kama hii hapa ambayo unaniangalia na mimi hapa, ina maana ni simu ambayo ina internet. Yeah, kwa hiyo ukishakuwa na simu yako basi unahitaji kutafuta maduka ambayo yanauza bidhaa kwa bei ya jumla, bidhaa yote tu ile. Of course for me kama leo nimefanya winga, nipata hela. Nipata hela, yeah, of course nipata 50,000. Yeah, let me give you my story. Jinsi gani unaweza kufanya winga na ukapata hela ndani ya lisaa moja tu. Iko hivi. Nimepata mteja ambaye alikuwa anahitaji kadeti. Actually tunauza kadeti dukani kwetu, tunauza kadeti 5 kwa shilingi 100,000. And at this moment hatuna stock, yani stock ya kadeti zipo ambazo ni size ndogo, na mteja ananisumbua, amenipigia simu zaidi ya mara tatu, ananiambia kwamba anahitaji kadeti but size anayotaka size 36 na hatuna dukani. And of course most of the time huwa tunawajibu kwamba wasubiri baada ya mwisho mwezi kwamba tutakuwa na mzigo mpya. And I think sasa kwa sababu nilikuwa niko Kariakoo, nafikiria kwa nini hivi, kwa nini nakosa pesa ya kumhudumia mteja? Nimetumia nguvu kubwa kuposti post yangu hapa, nimetumia bando and now jamani, naomba mnisaidie. And now nashindwa kupata pesa ya mteja. Nikamwambia mteja, nina mtu ambaye anauza the same quality ambayo tunauza, lakini yeye anauza bei ghali. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kulipa hii extra money, ninaweza nikakuchukulia kwake nikakufanyia delivery. But mteja wangu alikuwa yuko vizuri kwa sababu kweli anahitaji kile kitu, anahitaji credit. So what I did, I go, yaani nilikuwa sina hela, nilikuwa na 30,000 ambayo ni budget yangu ya saluni for today. So I go kwa sababu biashara ya mavazi ni biashara ambayo imenitoa na nimeianzia kwa kuwinga Kariakoo. Kwa hiyo ninafahamiana na maduka mengi ambayo yanauza nguo za kiume kwa bei ya jumla. So nikaangalia mtu ambaye anauza kadeti nzuri, nikaenda ofisini kwake, nikamwambia nahitaji kadeti 5 hapo, unauzaje kwa bei ya jumla? Akanipa bei yake ya jumla, na mimi nikamwambia mteja kwamba itakuwa kiasi kadhaa, nimwambia 28,000, something like that. And mteja akanielewa. Narudia, sikuwa na pesa. Kwa hiyo kama sikuwa na pesa, nilichokifanya niliomba hizo kadeti 5 nikapewa, nikaita bodaboda, nikaambia fanya delivery, nikaambia atakupatia kiasi cha 140,000, na then bodaboda akapeleka kweli, kaniletea 140,000. Zile kadeti mimi nimeuziwa shilingi 17,000. Okay? So you can imagine ni zaidi ya shilingi 50,000 nimepata hapo ndani ya lisali moja tuseme, maana yake nusu saa nimetumia saluni, hiyo nusu saa nyingine ni ile ya mimi kuchukua mzigo na kwenda kukaa hapo kusubiri bodaboda rudi aniletee pesa yangu. So guys, you can see hapo nimetumia nini zaidi ya simu yangu, watu kuona nilisha post hivyo. Yes, so hata kama wale ambao unaweza kuagiza bidhaa zako China, sio lazima ununue mzigo China ndio uingize pesa. So lazima uingize product mwenyewe ndio uuze. Kwa hiyo Kariakoo ipo. Na wewe ambaye unaanza biashara leo, wewe hujui biashara ya kufanya, go to Kariakoo, ni sehemu pekee ambayo sehemu sahihi. Kwa wewe ambaye uko mkoani, angalia kuna watu kibao wanauza maduka ya jumla huko mkoani. Yes, na pia unaweza kuangalia hata bidhaa zetu ambazo tunauza kwa bei ya jumla, na pia ukaanza kuuza biashara yako, ukatangaza, tumia WhatsApp group nini na nini. Yes, so you see, uwinga unaweza ukaingiza shilingi 50,000 kweli wewe ndani ya lisali moja bila kutumia nguvu yoyote, just kwa sababu tu nilipost kwamba nauza cadet na nimeulizwa wakati sina, lakini nimeweza kudeliver na nimeweza kupata faida bila kuweka mtaji wangu wowote kwenye hiyo, kwa sababu nimeazima. Kwa hiyo unahitaji watu ili uweze kufanikisha swala lako la kufanya uwinga. So guys, what do you think is my hair? Ninahangaika. Anyway, I hope imekusaidia kitu. So I'm just getting ready kuwatengenezea video for today. Kwa hiyo mkae mkao, please mlike, mshare, emba mtoe maoni yenu hapo kuhusiana na biashara ya winga, and I'll be here to reply all maswali yote kuhusiana na biashara. I'll be here to answer all.